Halo, Bwana sifiwe. Ninakusalimu tena ndugu mtazamaji wa Comfort TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha Faraja au ujumbe wa Faraja ambao ni mwendelezo wa vipindi kadhaa ambavyo vimeshapita. Nitaongelea kipengele kingine ambacho nisema kwamba naongelea vipengele vinavyohusiana na mambo yapi yanaweza kushambulia moyo na kufanya moyo ukainama au ukawa dhaifu. Tulisema mapito mengi yanaweza kusababishia hali ya moyo kuwa dhaifu, lakini jambo la pili ambalo nataka nishare na wewe ni kitu kinachoitwa kukataliwa. Kitu kinachoitwa kukataliwa. Kitu kinachoitwa kukataliwa. Kukataliwa ni jambo ambalo mara nyingi sana linaweza kusababisha moyo wa mtu kuwa dhaifu na moyo wa mtu kuinama kabisa. Jambo la kwanza nimesema mapito ya muda mrefu kwa vipindi vilivyopita, lakini jambo la pili ambalo linasababisha moyo kuinama ni kitu kinachoitwa kukataliwa. Tusome Biblia kutoka kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya pili mstari wa 11, Kutoka sura ya pili mstari wa 11 mpaka 14. Biblia inasema, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona kuwa hapakuwa na mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama mlivyomuua yule Mfilisti? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kuongelea umuhimu wa kulinda moyo na kufahamu ni vitu gani wakati mwingine vinavyoweza kushambulia moyo wako na kufanya moyo wako kuinama. Kitu cha pili ni kukataliwa. Tunaona habari za Musa na wana wa Israeli. Tunajua kabisa tunasoma Biblia kwamba wana wa Israeli walikuwa kwenye mapito mengi, walikuwa kwenye mateso mengi chini ya utumwa wakati wa Farao, na Mungu akamwandaa Musa kwamba ndiye atakayewasaidia na kuwatoa katika ile nchi ya utumwa. Mungu akaweka wito ndani ya Musa kwa namna moja au nyingine. Sasa Biblia inatuambia wakati ule wito wa Musa unaanza kukua ndani yake na shauku inaanza kukua ndani yake ya kuwasaidia watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba Musa akakuta ndugu wa Ibrania wawili wanapigana. Wakati anapigana, Musa akaingilia kati kwenda akakuta Mwebrania anapigwa na Misri. Musa akaenda kumsaidia, akamuua Misri. Alipomuua Misri, kesho yake akaja akakuta yule Mwebrania anapigana na mwingine, akaenda kuwaamua. Alipowaamua, Biblia inasema mmoja akasema, unataka kwanza, akamuuliza ni nani aliyekuinua na kukufanya kuwa mwamuzi kati yetu? Unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Musa ambaye ana wito wa Mungu, Mungu amemuinua kuwasaidia wana wa Israeli, ameinuka akisikia wito ndani yake, moto wa Mungu wa kufanya jambo, lakini akakutana na upinzani wa kukataliwa na wale ambao amekuja kuwasaidia. Biblia inasema kwamba jambo lile lilimuogopesha sana Musa, kukataliwa kwenye maeneo mbalimbali, ama kazini kwako, ama kwa unaofanya nao kazi, ama kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, ama kanisani unapoabudia. Swala zima la kukataliwa, wakati mwingine usipokuwa makini kujua kwamba lina athari, linaweza kufanya moyo wako kuinama, linaweza kufanya moyo wako kukata tamaa, inaweza kufanya moyo wako kuogopa. Musa ameitwa na Mungu, wito ndo unaanza kukua. Jambo la kukataliwa lilikuwa kikwazo kikubwa kwa Musa, kwa kiwango cha kuogopa. Musa akakimbia wito wa Mungu, akakimbia wito wa Mungu kwa sababu ya kukataliwa. Akajenga hofu ndani yake. Moyo ulishindwa tena kustahimili, moyo ulishindwa kupakata tena na kuchochea nguvu kwenye kipawa ambacho Mungu amempa. Akaogopa, akakimbia, akaenda mbali, akakimbia kwa sababu ya kukataliwa. Kukataliwa ni kitu kinacholeta athari katika maisha yetu.
Maeneo mengi tunakataliwa, maeneo mengi tunakataliwa, tuna upinzani mwingi wa kukataliwa maeneo mengi. Usipokuwa makini sana, nikwambie ndugu mtazamaji wa Comfort TV, wakati mwingine inakutengenezea kitu kinachoitwa uduni. Kukataliwa mara nyingi kunasababisha ile hali ya uduni ndani yako. Unapokuwa umekataliwa, unaona kama vile ni mtu haujifai, unajenga hali ya uduni ndani ya moyo wako. Imani juu ya Mungu inapotea, lakini pia imani juu ya watu inapotea. Unakuwa hauamini tena watu, unakuwa hauamini tena hata Mungu haumwamini tena. Unakuwa ni mtu mpweke, mtu ambaye amekataliwa, anayetembea katika ile roho ya kukataliwa, au anakutana upinzani mwingi wa kupingwa, kukataliwa maeneo mengi, anaambatana na upweke, na upweke ndio unapelekea moyo kuinama, moyo kusinyaa, uwezo wa kuzalisha mawazo mapya unapotea kwa sababu ya kukataliwa. Kukataliwa ni kitu kibaya sana ambacho tunapaswa kujilinda na kukiepuka, kwa sababu kukataliwa natengeneza upweke, natengeneza uduni ndani ya mtu. Kukataliwa kunaleta unyonge wa moyoni. Mtu aliyekataliwa siku zote ni mtu ambaye ni mnyonge wa moyo, anajikuta ni mnyonge, mtu mdhaifu, mtu hana hamasa ya kufanya mambo kwa sababu anahofia kwamba nikifanya hiki bado nitakataliwa, nikifanya hiki nitakosa kibali. Ni mtu ambaye ana sauti ya ndani siku zote inayomwambia haufai. Ni mtu ambaye wakati mwingine anaanza kujitenga na watu, anapenda kae peke yake kwa sababu ya ule upweke. Ndugu mtazamaji wa Comfort TV, ninafahamu kwamba yamkini na wewe unaweza unapitia mazingira kama hayo, lakini miongoni mwa watu ambao umewahi kukataliwa, Yesu aliwahi kukataliwa. Anajua ubaya wa kukataliwa. Yesu anajua uchungu wa kukataliwa. Aliwahi kukataliwa alipokuwa msalabani. Biblia inasema wakati Yesu amebeba dhambi zetu, amejitwika dhambi zetu, ni kama mbingu zilimwacha, ni kama mbingu zilimpa mgongo. Akasema, Baba yangu, Baba yangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Alisikia upweke alipobeba dhambi. Kwa hiyo Yesu anajua uchungu wa kukataliwa. Nami ndugu mtazamaji, nikwambie kwamba kwa sababu Yesu anajua uchungu wa kukataliwa, ndio maana yuko tayari kukusaidia. Unapoona kwamba wewe ni mpweke, unapoona kwamba hayupo mtu karibu na wewe, fahamu kwamba Yesu ni faraja yako. Ndio maana amenituma, ameniagiza nikwambie wewe unayenitazama moja kwa moja, wewe unayenitazama, ameniagiza nikwambie kwamba kwenye hali hiyo unayoifeel ya kukataliwa, kwenye hali hiyo unayoisikia ya unyonge unaotokana na kukataliwa, kwenye huo uduni unaosikia sasa hivi unaotokana na kukataliwa, Yesu analo neno kwa ajili yako. Ameniambia kwamba nikutulize moyo. Alichosema kwa Isaya, kama alivyomtumia Isaya kuambia wana wa Israeli, ananiambia nikwambie utulize moyo, nikutie moyo kwenye kukataliwa. Yesu yuko pamoja na wewe. Ana uwezo wa kukupa kibali tena, ana uwezo wa kukuinua kwenye hiyo hali, ana uwezo wa kukusaidia, ana uwezo wa kukuvusha hapo. Usikate tamaa, usisikilize hiyo sauti ya ndani. Musa kaogopa, Musa kaogopa, ndivyo Biblia inavyotuambia. Akaogopa, akakimbia, akaenda mbali mno, akaacha wito. Kuna watu wengine wameacha nyumba zao kwa sababu ya kukataliwa. Unaweza ukakataliwa kwa matendo, unaweza ukakataliwa kwa maneno. Unaambiwa maneno ambayo yanakudhihirisha wewe si kitu, hoja yako inakataliwa. Yote hayo yanaleta unyonge ndani ya moyo wa mtu. Lakini kutie moyo, wewe unaitazama, Yesu yuko pamoja na wewe hapo ulipo. Anakupenda, anakujali, anakuwazia mawazo mema hapo ulipo. Ni rafiki yako. Yesu ni rafiki yako. Anajali hisia ulizo nazo, anajali hisia unazozipitia sasa hivi, anajali, yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa, usikimbie. Musa kakimbia. Usikimbie nyumba yako kwa sababu ya kukataliwa. Usikimbie kanisa lako kwa sababu ya kukataliwa. Usikimbie kazi kwa sababu ya kukataliwa. Yesu yuko tayari kukutia nguvu kwa sababu anafahamu uchungu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho kinapelekea moyo wetu kuinama, wakati mwingine na kukata tamaa, ni kitu kinachoitwa taraja iliyokawia kuja. Taraja iliyokawia kuja. Kile kitu unachokitarajia kinapochelewa, wakati mwingine kinasababisha moyo wa mtu kuinama. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12. Mithali sura ya 13 mstari wa 12 anasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu Ikipatikana ni mti wa uzima. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kitu kingine mara nyingi sana kinacho athiri moyo wetu na kusababisha moyo kuinama na kusababisha moyo kukata tamaa na kusababisha moyo kushindwa kuendelea mbele na kusababisha moyo kuwa na unyonge ni kitu kinachoitwa taraja lililokawia kuja. Na watu wengi sana tuna mambo mengi tunatarajia kuyafanya. Wakati mwingine tunapambana huku na huku tukiwa tunatarajia kukamilisha baadhi ya vitu. Inaweza kuwa ni taraja la mipango yako. Unatarajia kufanya hiki na hiki na hiki. Unatarajia kupata hiki na hiki na hiki. Ahadi zingine ambazo umekaa wakati mwingine unasubiri ahadi ambazo umeahidiwa. Sasa kile unachokitarajia, mara nyingi tunachotarajia ni kitu ambacho kitaboresha maisha yetu, ni kitu kitatuachia amani, ni kitu kitatuvusha sehemu fulani. Sasa mara nyingi kile tunachokitarajia, Biblia inasema kinapokawia, ama ni ahadi inapokawia, ama ni mipango yako inapokawia kufikia, Biblia inasema kwamba moyo unaugua, na moyo kishaugua hakuna kitu kizuri kinachofanyika. Nikutie moyo ndugu mtazamaji wangu, nikuletee ujumbe wa faraja kwamba ulinde moyo wako kwa kutokatishwa tamaa na hicho kilichochelewa. Hicho kilichochelewa. Na bahati mbaya tuko kwenye ulimwengu ambao watu hawataki kusubiri. Ulimwengu ambao kila kitu ni haraka haraka, kila kitu ni chap chap. Kwa hiyo swala la kuvumilia wakati mwingine halipo. Swala la kusubiri ni kitu kimetoka katika maisha ya watu wengi. Na kwa hiyo watu wengi wanatembea na moyo uliougua kwa sababu ya vitu walivyovitarajia vikachelewa kuja. Vitu walivyovitarajia vikachelewa kuja. Kuna watu ambao wametoka kwa Mungu wakaenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu mara kadhaa ametarajia kwamba Mungu angemponya kwenye mapito ya magonjwa, Mungu angemsaidia kwenye mapito ya ndoa. Anaona kama vile inachelewa, anaamua kwenda kwa waganga kutafuta nguvu nyingine, kwa sababu swala la kusubiri watu wengi wamelipoteza. Na moyo unapokuwa umeugua, mawazo sahihi yanakuwa hayapo, kufikiri vizuri kunakuwa hakupo. Biblia inarudia tena kusoma, inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Unatarajia nini? Kimechukua muda gani? Hiyo haijalishi. Mungu wetu ni Mungu anayetenda. Iwe jambo limechukua muda mrefu au muda mfupi, Mungu wetu ni Mungu anayetenda, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye hachelewi. Fahamu kwamba ni Mungu ambaye hachelewi. Kwa hiyo mvumilie, vumilia, subiri. Uwe na imani kwa Mungu. Imani inatujengea uhakika. Uwe na imani kwa Mungu. Imani inatujengea uhakika wa kupata tunachotaka, hata kama kikichelewa, moyo hauchoki, kwa sababu tunatiwa nguvu katika imani, kwa sababu Mungu wetu si Mungu anayedanganya. Kwa hiyo nitaka nikwambie kwamba jambo lingine linaweza kusababisha moyo wako kuinama, kati ya vitu unavyopaswa kujilinda, jilinde sana, ulinde moyo wako, hasa pale unapotarajia mambo ukaona amechelewa. Jilinde sana sana sana, usipoteze matumaini kwa Mungu, kwa sababu unaweza kujikuta moyo wako umeugua kwa sababu ya hicho ulichokitarajia kuwa kimechelewa.